خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika kipindi chetu cha leo tutaangalia kuhusiana na kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaangalia kuhusiana na kumi la mwisho na namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweza kulimaliza kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mada yetu ya leo, kichwa cha habari tutakiita kwamba al-ashru al-awakhir min Ramadhan, yani kumi la mwisho kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi? Kama nilivyotanguliza kusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilimaliza. Tutambue kwamba ndugu zangu katika imani, ma tabaqa min layali Ramadhana afdalu mimma madha, hiki kipindi kilichobakia cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, bi maana ya kwamba kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya masiku yaliyobakia kwamba yanaonekana ndiyo masiku bora kuliko hata ile iliyotangulia. Na kwa sababu hiyo basi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala al-ashru, linapoingia kumi la mwisho, shadda mizara, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajifunga kibwebwe, wa ahya laila, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuisha usiku katika masiku yale ya kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sio hilo tu, bal aiqadha ahla, ilifikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuamsha na familia yake ili waweze kudiriki fadhila ambazo zenye kupatikana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji, katika riwaya ya Muslim anasema kana yajtahidu fil ashri al-awakhir, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi, anafanya jitihada za dhati zaidi fil ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ma la yajtahidu fi ghairi, yani alikuwa akifanya zaidi na zaidi tofauti na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya katika masiku mengine. Wa hadha yadullu ala ahammiya, na hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kujituma sana katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani linaonyesha juu ya umuhimu wa masiku haya, wa fadlu hadhihi al-ashri min wujuhin, yani linaonyesha juu ya ubora kwa njia tofauti tofauti. Wajihi wa kwanza anasema innahu sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhalat al-ashru shadda al-mizara. Wajihi wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifunga kibwebwe. Wa hadha qila innahu kinayatu anil jiddi, na hii inamaanisha ya kwamba ni maneno ambayo yametumika ni kinaya kuonyesha kwamba jitihada alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kujituma sana katika kumi la mwisho, tofauti hata na masiku mengine ambayo yameshapita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wathaniha, wajihi wa pili ni kwamba annahu sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhyi fiha al-layl, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuisha usiku wa masiku haya kumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa akihuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bidhikri, kwa kufanya sana adhkari, wassalati, kwa kuswali, wa qiraati alquran, kwa kusoma sana Quran, wasair alqurbat, bali na kwa kupitia njia nyingine mbalimbali katika vitu ambavyo ni vyenye kumfanya yeye aweze kuwa karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thalithuha, jambo la tatu, annahu yuqidhu ahlahu fiha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo masiku kumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaamsha familia zake lisalati wadhikri. Mtume alikuwa akiwaamsha familia yake kwa ajili ya kuswali, Kufanya sana adhkar, kufanya istighfari kwa wingi. Na hili ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, qu anfusakum wa ahlikum nara. Suala la kuiokoa familia yako na moto wa jahannama ni suala ambalo tayari umeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si suala la hiari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi, kwa kuwa yeye ni qudwa, yeye anatuonyesha kwamba vipi mimi na wewe tuweze kuishi na familia zetu. Mtu asije akajiona kwamba yeye akaiokoa tu nafsi yake inatosheleza, la, bali hata ile familia yako kadhalika inatakiwa uiokoe na moto, bali utambue kwamba pia una masuhulia ya wewe utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hukuweza kuiamrisha familia yako katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona kipengele hiki ni kwamba katika usiku huu ama katika masiku haya yeye mwenyewe alianza ikiwa ni qudwa, ni kiongozi, ili sisi kama wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuweze kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, alishasamehewa dhambi zake zilizopita zijazo. Lakini pamoja na yote haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujituma sana katika taa, na pamoja na hivyo pia alikuwa akiamrisha familia yake kuhusiana na suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika masiku 10 haya ya mwisho ambayo ni bora zaidi kuliko hata masiku mengine yaliyobakia, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqidhu ahla, alikuwa akiwaamsha familia yake liswala wadhikr, alikuwa akiwaamsha kwa ajili ya kufanya ibada ya swala, kwa ajili ya kufanya adhkar, kwa ajili ya kufanya istighfar, hirsan ala iktinami hadhihi alawqat alfadila. Lengo ni yeye kuweza kuvizia kufikia katika zile nyakati ambazo ni bora zaidi ambazo zinapatikana katika mausiku haya ya 10 la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rabia, jambo la nne, annahu kana yajtahidu fiha bil ibada wat ta'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijituma, akifanya jitihada za dhati sana katika ibada na katika taa, akthara mimma yajtahidu fima siwaha, zaidi ya kwamba alivyokuwa akijitahidi katika masiku mengine. Masiku mengine taban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya sana ibada, lakini inapofika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, jitihada zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakuwa ziko zaidi na zaidi ya yale masiku mengine. Wa alaihi, na juu ya hilo basi, fakhtanim baqiyata shahrika ayuha alahibba, na kwa sababu hiyo basi chukua fursa ewe ndugu yangu katika imani kwa ajili ya kuweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku yako iliyobakia. Fanya taa, fanya mambo ambayo yuqarribuka ila rabbik, mambo ambayo yatakayokufanya wewe uweze kuwa karibu zaidi na Mola wako mlezi. Wa bitazawudi li akhiratika, bali pia kwa ajili ya kuchukua zawadi ya kuelekea huko akhira, min khilali qiyamika bima yali, kwa kufuata mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, alhirsu ala ihyai hadhihi layali, unatakiwa uwe na pupa kuweza kuyahuisha masiku haya alfadila ambayo ni bora kabisa, bisalati wadhikri walqiraa wa sairi alqurbat. Unatakiwa uyatumie haya masiku, usiyapoteze hivi hivi, kwa sababu ni masiku ambayo ni bora na wala hakuna masiku bora zaidi kama masiku haya ya 10 la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jitume sana kwa kukithirisha sana kuswali, fanya adhkari sana, kadhalika soma sana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, kadhalika fanya kila ambalo unaliona kwamba wewe linaweza likakukurubisha mbele ya Mola wako mtukufu. Kadhalika iqadul ahli, kuamsha familia yako, liyaqumu bidhalika, waweze na wao kusimama kutekeleza ibada hizo, kama kana sallallahu alayhi wasallam, kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya. Taib, ndugu katika imani, jambo la pili, ijtahid fi tahari Lailatul Qadr, jitume sana katika kuvizia na kuupata usiku wa Lailatul Qadr fi hadhihi al-ashr, katika kumi hili la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kwamba usiku huu haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na haswa katika usiku au katika masiku haya 10 ya, yani katika masiku ya mwisho ambayo ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jitume na muombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe ili kuweza kudiriki usiku huo. Qala Allah Ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lailatul Qadr Usiku wa Lailatul Qadr au Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahr, usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Wa miqdaruha bisinin, na idadi yake basi au kadiri yake ukilinganisha kwa idadi kwa mahesabu ya miaka ni 83 sana wa arba'ata ashhur, ni miaka 83 na miezi 4. Nani katika sisi anategemea kufika huko hivi? Yani wewe ukasimama ndani ya usiku, bali ni sehemu tu katika usiku, lakini ibada ambayo utakaifanya ndani ya usiku huu ambao unahesabika kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr ni sawa na mtu aliyofanya miezi 1000 ambayo ikilinganishwa ni sawa na miaka 83. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kudiriki usiku huu, lakini huwezi ukaupata ikiwa wewe hujajifunga kibwebe kisawasawa kwa ajili na ukawa na nia madhubuti na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akudirikishe kudiriki usiku huo. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, qala an-Nukhai al-amalu fiha khairun min al-amali fi alfi shahrin, kwamba amali ambayo mja ataifanya ndani ya usiku huo basi amali hiyo inakuwa ni bora zaidi ya miezi 1000. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban, yule atakayeusimama usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, imanan, ilhali ya kwamba ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na ilhali ni mwenye kutarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira ma taqaddama min dhambi, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yaliyotangulia. Muttafaqun alayhi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema imanan, man sama Ramadan au man qama lailatal qadr, mwenye kusimama usiku wenye cheo ambayo ni Lailatul Qadr, imanan, hapa anasema ay imanan billah, na ilhali ni mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasdiqan bima rutiba ala qiyamiha, na kwa kuswadikisha yale ambayo yamepangiliwa kuhusiana na kisimamo chake kile, yani mambo ambayo atakayapata mina thawabi, katika thawabu, basi atakuwa ni mwenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam wahtisaban, ay ihtisaban lil ajri wa thawab, kwa maana ya kwamba akawa ni mwenye kutarajia kupata ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-laila ayuha al-ahibba, na usiku huo basi ndugu zangu katika imani si usiku mwingine. Wa hadhihi al-laila fil ashr al-awakhir, usiku huu unapatikana katika hili kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, taharrau lailatal qadr, ibizieni itafuteni lailatul qadr fil ashr al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wa hiya, na usiku huu ambao unakusudiwa kwamba ndo Lailatul Qadr, fi sab'i al-awakhir aqrab, kwamba katika yani siku saba au katika masiku yale saba ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni karibu zaidi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema iltamisuha fil ashr al-awakhir, itafuteni Lailatul Qadr katika lile kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa in dha'fa ahadukum au ajaza, ikiwa atakuwa ni mdhaifu mmoja wenu au akashindwa, fala yaghlibanna ala sab'i albawaqi, basi asije akashindwa pia katika masiku saba yaliyobakia katika kumi, katika hilo kumi la mwisho. Rawahu Muslim. Wa aqrabu sab'i al-awakhir, na masiku saba yaliyobakia akikusudia kwamba ni 27, yani ni ule usiku wa 27, lihadithi Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, kwa kupitia hadithi ya Ubay bin Ka'b radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, annahu qala, ya kwamba yeye amesema, wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, inni la a'lamu, hakika yangu mimi nafahamu, yani ay lailatu ay laila hiya, kwamba ni usiku gani huo ambao unakusudiwa ni Lailatul Qadr. Akasema al-lailatu allati amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqiyamiha, usiku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam katuamrisha kwamba tusimame, hiya lailatu 27, Ni ule usiku wa 27 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rawahu Muslim. Wa hadhihi al-laila ayuha al-ahibba, na usiku huu la takhtasu bilailatin muayyana, hauna mafungamano kwamba ni haswa tu katika usiku labda fulani maalumu, yani fi jamii al-awami, katika miaka yote, bal tantaqilu fi layali tabaan limashiati llahi wa hikmati, bali usiku huu huhama kwa kulingana na mashia na hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar kwamba katika akielezea hikaya za aqwali za Lailatul Qadr anasema wa arjahuha kulluha annaha fi witrin min al-ashr al-awakhir, kwamba katika aqwali zote ambazo zinazoelezea kuhusiana na usiku wa Lailatul Qadr, lakini zote zinafikiana kwamba zinapatikana katika masiku yale ambayo ni ya witri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu ambalo natakiwa ulipupie ndugu yangu katika imani, ihris ala al-i'tikaf, yani pupia uwe ni mwenye kufanya itikafu fi hadhihi al-ashr, katika kumi hili. Wal-i'tikafu, na maana ya i'tikaf luzum almasjida, ni wewe kulazimiana na msikiti, yani ni mtu kulazimiana na masjid au na msikiti, si kwa ajili ya jambo jingine, bali litafarrughi li ta'ati llahi ta'ala, bali ni kwa ajili ya kujitenga na kushughulika tu na toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min al-umuri al-mashru'a, na kufanya hivyo ni katika mambo ambayo yamewekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bali suala la itikaf ni jambo ambalo alilifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fa'alahu azwajuhu min ba'di, bali ibada hii ya itikaf ni ibada ambayo pia hata wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam pia walifanya baada ya kuwa tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka. Fa fi sahihaini min hadithi Aisha, katika sahihi mbili kutokana na hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea kwamba anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kufanya itikaf katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomfisha. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'di, baada ya hapo wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliendelea na wao kufanya ibada hii ya itikaf. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, anasema Imamu Ahmad Allah mrehemu, la a'lamu ahadan, sitambui kwamba an ahadin, sitambui kwamba kuna yeyote yule min alulama, katika maulama kwamba eti kuna khilafu anna al-i'tikafa masnun, kwamba akasema kwamba itikafu si swala ambalo ni la sunna, bali itikafu ni sunna na ulama wote wanalichukulia hivyo. Wal afdalu, na jambo ambalo ni bora zaidi i'tikafu al-ashr jami'an, yani jambo ambalo ni bora zaidi ni wewe kufanya itikafu katika masiku 10 yote ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama kana nabii sallallahu alaihi wasallam yafalu, kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Lakin law i'takafa yawman, lakini pia mtu akakusudia kufanya itikafu siku moja tu, au aqal, au yani uchache, yani si siku moja, labda chini ya siku moja, au akthara, au akafanya zaidi, jaza, pia hilo linakuwa ni lenye kujuzu. Qala fil Insaf, maneno haya amesema katika Insaf. Tayib, ndugu katika iman, tutambue itikafu ni katika ibada ambazo ni katika sunna na ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya, na mimi na wewe tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam tuweze kuhuisha ibada hii, bali ni ibada ambayo ni adhim, ni ibada ambayo mja anakuwa amejitenga kwa lengo tu la yeye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka kufikia hapa, tukutane tena katika kipindi kijacho. Mwisho niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.